Mtazamaji wa TBC1, karibu matangazo haya ya Sabasaba. Sisi ndio wenye dhamana kubwa kabisa ya kukutangazia, ndiyo tena kwa bei rahisi kabisa. Taasisi, wafanyabiashara, kampuni mbalimbali zinatumia uwepo wetu hapa kuwajulisha wale ambao Watanzania ambao bado hawajafika, lakini hata ambao wamefika, lakini kuna maisha baada ya Sabasaba. Hapa ndipo utapotoa mawasiliano yako, tutakuunganisha na mteja ama yule ambaye anahitaji huduma yako moja kwa moja. Ukiingia katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, zipo taasisi mbalimbali, mojawapo ni Mfuko wa Misitu Tanzania TAF. Hawa wana jambo lao, tutaweza kulisikia hapo. Labda ulikuwa hauna ufahamu sana wa shughuli kubwa ambao wanaifanya, wanawezesha vipi, maana mfuko bila shaka ni mambo ya fedha. Mimi nataka nizungumze na mkuu mwenyewe hapa, afisa mtendaji mkuu Dr. Tuli Salum Msuya. Habari Dokta?
Nzuri, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa? Sawa sawa. Sabasaba inasemaje?
Sabasaba imeenda vizuri sana ndani ya banda la Maliasili na Utalii tumetia fora.
Safi kabisa. Watu wakifika katika taasisi yako ama hapa katika mfuko huu wanauliza maswali gani sana sana?
Kikubwa wengi wanataka kujua mfuko, kujua huduma ambazo mfuko unatoa na ni jinsi gani unaweza kunufaika na hizo huduma.
Sawa, tufafanuliwe dhana yenyewe ya mfuko, lakini na shughuli ambazo mnazifanya.
Kwanza labda niwajulishe tu kwamba Mfuko wa Misitu Tanzania kama ulivyotukuta tuko ndani ya banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa maana ni miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini ofisi zetu zipo Dodoma ndani ya jengo la Bodi ya Mfuko wa Barabara ambayo iko karibu na jengo la Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo katika shughuli zetu kama mfuko, jukumu lake kubwa la mfuko ni kuwezesha wadau ambao wanajihusisha na uhifadhi, uendelezaji na usimamizi wa rasilimali misitu. Na huwa tunawezesha kwa kutoa ruzuku kwa wadau mbalimbali wakiwemo watu binafsi, vikiwemo vikundi vya kijamii, wakiwemo taasisi ambazo za serikali na taasisi za serikali. Na tunawezeshaje? Tunawezesha kwa kuwajulisha wadau fursa ambazo zipo kwa kutoa tangazo kila mwaka ambalo huwa tunalitoa mwezi Disemba, na tukitoa ile tangazo dirisha linakuwa wazi hadi mwezi Juni, hadi mwezi wa tatu tarehe 31, ambapo ndio dirisha huwa linafungwa na wadau wanaweza wakajulishwa kwamba kama wameweza kukidhi vigezo vya kupewa ruzuku ndani ya kabla ya mwezi Juni, wanajulishwa na wale ambao wamekidhi vigezo wanapatiwa ruzuku.
Wadau hao ni wale ambao wanadili na miradi gani sana?
Nikisema miradi ya uhifadhi inamaanisha miradi ya upandaji miti, miradi ya ufugaji nyuki na miradi mingine yote ile ya kuboresha kipato cha jamii ambazo wanaishi pembezoni mwa misitu. Lengo ni kuwawezesha wale wadau waachane na shughuli ambazo zinaharibu uhifadhi na waweze kujikita kwenye masuala ya uhifadhi. Kwa maana ni kwamba tunawapatia miradi ya kipato mbadala kama miradi ya ufugaji nyuki, wengine wanafuga kuku, lakini ili mradi tu waboreshe kipato, waachane na miradi ambayo inachangia uhifadhi kama vile uchomaji wa mkaa, ukataji wa kuni kwa ajili ya kuuza, na waweze kuhifadhi misitu yetu.
Huwa mnafanya doria kukagua miradi hiyo inavyotekelezwa huko?
Sisi katika utoaji wa ruzuku, kwanza baada ya kutoa lile tangazo, watu wakiwasilisha maandiko huwa kuna wachambuzi ambao wanafanya kazi ya uchambuzi. Wakimaliza uchambuzi, tunafanya uhakiki ili kujua kama kweli wewe umeomba na umekidhi vigezo ambavyo ulivyoviandika, na baada ya hapo wanaidhinishiwa ruzuku. Baada ya kupatiwa ruzuku, na tunatoa baada ya kusaini mkataba, huwa tunafuatilia, na kwa sababu fedha zinatolewa kwa awamu mbili au tatu. Kila awamu tunafanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba kile ulichoahidi kwenye mkataba umekitekeleza.
Mnaridhishwa na miradi inayotekelezwa na lengo la mfuko, lakini katika swala zima la utunzaji wa mazingira na hiyo miradi yote ambayo mnahifadhi?
Mfuko huu ulianza utekelezaji wa majukumu yake Julai 2010 na hadi kufikia Juni 2025 tumewezesha miradi zaidi ya 1200, na hiyo miradi inatekelezwa katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, kwa sababu huu mfuko umeanzishwa chini ya sheria ya misitu ambayo sheria hiyo inafanya kazi upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye hiyo miradi tumechangia uhifadhi wa zaidi ya hekta milioni 1, kwa maana zile za kupanda miti na zile ambazo watu wanafuga nyuki. Lakini tumechangia ajira zaidi ya milioni 2 kwa wadau ambao wamepata ajira. Kwa maana ni kwamba tunaridhika sana na miradi ambayo sisi tunatoa kama ruzuku kutokana na nguvu kubwa ambayo tumeweka sisi kama mfuko kufanya ufuatiliaji, kwa sababu hizi ni fedha za umma. Ukitoa bila kufuatilia, ina maana zinaweza kufanya mambo ambayo sio yale yaliyokusudiwa.
Dokta, asante sana.
Nakushukuru sana.
Sasa angalau kwa sekunde kadhaa na mtaalamu mwingine hapa. Kwa hiyo nyinyi mpo pia mpaka tarehe 13 hapa. Waambie Watanzania wakaribishe.
Asante sana.
Labda nipende kuwajulisha Watanzania ya kwamba wakaribie banda la Maliasili na Utalii na sehemu ya Mfuko wa Misitu Tanzania ili kwamba waweze kupata taratibu za kuomba ruzuku inayotolewa na Mfuko wa Misitu Tanzania. Tunayo miongozo kadha wa kadha hapa. Tuna kijarida hiki kinachoonyesha utaratibu wa kuomba na kupata ruzuku ya Mfuko wa Misitu Tanzania. Lakini tunao mwongozo ambao huu pia ni una maelezo kwa upana zaidi ambayo mtu anaweza akausoma akaupokea kutoka kwetu hapa na akaweza kujua namna gani anaweza akapata ruzuku. Labda nitumie fursa hii kuwajulisha wadau wetu ya kwamba ruzuku hizi zinatolewa kwa watu binafsi, kwa vikundi vya kijamii, mashirika ya dini, taasisi ambazo sio za kiserikali, yani NGOs, taasisi za serikali zikiwemo shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya misitu, ufugaji nyuki na viwanda vya misitu.
Asante sana wewe Mtanzania, pengine kijana umepita katika vyuo hivi, ajira imekuwa ngumu kidogo, mnaweza mkatafuta wazo, mkatengeneza kikundi, mkaja mkachukua mpunga hapa, mkaendeleza masuala yetu ya uhifadhi Tanzania. Nimetoa tu hilo wazo, lakini miradi mingine yote inahusiana na mambo haya, vikitimiza vigezo, mfuko huu utakuwezesha. Tanzania inakupenda, Tanzania tuilinde, ni nchi yetu. Mimi ni Halid Gangana, nikwambie tembelea katika banda la maliasili na utalii, kutana na Mfuko wa Misitu Tanzania TAF.